Na kwa kiasi kikubwa kupungua maji mto Ruvu ni matendo yetu wenyewe. Kwanza tumeambiwa hapa mkoa ule ndio unakata misitu kwa kiasi kikubwa. Kwa vyanzo vya maji vinakauka. Vyanzo vidogo vidogo vilivyokuwa vikichangia maji ndani ya mto Ruvu vinakauka, maji hayaendi. Na yale yanayokwenda njiani huko unakuta watu wanaolima wameblock, wameweka vizuizi, maji hayawezi kuflow. Unakuta mamashine makubwa yamewekwa, yanapampu maji kwenda kwenye mashamba, tena mashamba ya wageni, wala sio mashamba ya labda wenyeji wa eneo lile, hapana. Unakuta vizuizi kadhaa, watu wamejenga ponds humo ndani, mabwawa, wanafuga samaki humo humo. Sasa mkuu wa mkoa Dar es Salaam na Pwani, lakini pia DAWASA, nataka muhakikishe kwamba mmekwenda na mmehakikisha zile blocks zote zilizoko kwenye mto Ruvu zimeondoka. Nilizungumza na DAWASA wakasema wamefanya hiyo operation mwezi uliopita. Binadamu ni mzito sana. Inawezekana mmepita mwezi uliopita, mkiondoka tayari wameshaweka blocks. Naomba sana mwende mkazunguke, kama ni kupitia kwa helikopta, kama mtapita kwa miguu, kama mtakwenda na magari yenu, nataka mkasafishe mto, flow iende ikachangie upatikanaji wa maji kwenye maji safi na salama. Lakini la pili umelitaja vizuri, lakini nitamtaka Waziri Mkuu aende akahakikishe vile ulivyosema ndivyo ilivyo, kwamba ule maagizo niliyotoa ya kuunganisha maji kutoka Kigamboni kuunganisha Dar es Salaam na pesa tayari zilishatoka, nataka nione ile flow ya maji lita milioni 70 zinaingia Dar es Salaam ili kupunguza kasi hiyo ya upungufu, kupunguza makali ya upungufu wa maji ndani ya mji huu. Lakini la tatu, Dar es Salaam hii ina miundo mikongwe ya usambazaji wa maji. Pengine miundo mingine ilijengwa huko Dar es Salaam ikiwa na watu milioni 3. Leo tunahesabu watu milioni 5. Kwa hiyo wale wanaohusika na maji, DAWASA na Wizara ya Maji, waangalie pia muunganisho wa maji ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu ukisoma kazi iliyofanywa, Dar es Salaam ina uwezo wa kupata maji kwa 100% kuanzia mwakani, mwaka 2023, 100%. Lakini bado maeneo mengine wanalia. Sababu nyingine ni ujenzi wa holela ndani ya Dar es Salaam. Watu wamejijengea tu huko kiasi ambacho mabomba hayawezi kupita, mfumo wote utakao design hauwezi kufanya kazi, bali ni kuchimba visima na kutoa maji kwa watu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa pamoja na sekta husika, nataka muyasimamie hayo, na waziri mkuu ndiyo atawasimamia nyie. Hayo ni ya muda mfupi ya kuhakikisha tunaondosha hilo tatizo. Lakini la muda mrefu ni lile ulilolisema vizuri la kujenga bwawa la Kidunda ambalo jana mkataba umesainiwa na serikali, tayari tumeshatenga fedha za kuanza ujenzi wa bwawa la Kidunda. Bwawa hili litachukua muda mrefu. Nadhani kumalizika kwake tu ni miaka 2 na kujaa kwake jinsi mvua zitakavyokuwa zinanyesha. Lakini baada ya miaka 5 6 mbele, 4 5 6 mbele, Dar es Salaam itakuwa na akiba reservoir kubwa ya maji.